Bwana, CAF Champions League full time, Silver Strikers 1-0 Young Africans. Kwanza umepokeaje matokeo ya mtani wako?
Mimi kwangu matokeo nimepokea mazuri sana. Kwanza nimefurahi kwanza wale jamaa kukandwa, kwa sababu washazoea sana maneno mengi sana, na siku zote nakwambia kwamba wale wajiita bora wamefunga tu Simba, lakini watu wengine hawawezi kabisa. Kwa hiyo leo ukutana na mtu ambaye anawaweza, wamewagaragaza, wamepigwa chuma moja, wamelala na viatu.
Kwa umefurahi sana leo.
Ya, nimefurahi sana, lakini japokuwa sitopika supu, lakini nimefurahi sana vibaya mno.
Lakini umeona kiwango cha Pacome?
Hamna Pacome, hamna kiwango alichokionyesha leo, kwa sababu kila anakokwenda anabanwa, akirudi huko anabanwa, ndio maana ameshinda kutafuta matokeo mazuri leo.
Kwa kesho sasa wewe mwenyewe bado hujavuka, wanasema usitukane mamba kabla hujavuka mto.
Kesho tunampiga vibaya mno, yaani vibaya vibaya sana, yaani akijichanganya changanya kidogo, kwa sababu utamuonea huruma, kwa sababu ni kwake, tunampiga chuma mbili tu basi
Kwani Yanga leo wamefeli wapi?
Yanga leo kwanza, kocha wao kwanza hakuwa na mbinu zozote za kusababisha kwamba Yanga apate ushindi, na ndio maana aliweka mpango yake yote, baadaye alipoona imefeli akaamua tu akae zake kwenye deli. Kwa hiyo na amekaa kweli dakika mbili ngapi zile, kawashwa chuma.
Kwa shida sio wachezaji sasa.
Shida wachezaji bila kocha hawezi kuelewa chochote kile, kwa sababu leo wachezaji wa Yanga wamecheza kiwango cha kwao binafsi, sio kiwango cha kuelekezwa na kocha.
Kwa unavyoona Yanga wanafuzu kweli kwenda makundi?
Hafiki kokote. Mimi kama ninavyosema siku zote Yanga hafiki kokote kule. Yaani hapa ndo wataaga mashindano. Leo ndo rasmi mwanangu, kwa sababu taifa hawana uwezo wa kumfunga yule mtu. Zaidi zaidi watafunga wao chuma mbili na mechi itaishia hapo.
Lakini mechi kwa Mkapa si bado?
Kwa Mkapa bado, lakini kwa wale jamaa hawezi kuwafunga kwa Mkapa.
Kwa hiyo unaona kama hawatofuzu sasa Yanga?
Kufuzu itakuwa ni ngumu sana kufuzu. Yanga kufuzu mashindano haya itakuwa ni ngumu. Labda FA watafuzu, lakini mashindano haya ya champion hawezi kufuzu.
Lakini kuna mechi hiyo tarehe 25 wanaweza akafuzwe. Goli moja ni dogo sana, goli moja chache. Maana sio magoli mawili, yangekuwa mawili matatu sawa.
Kwanza kuna mlima mkubwa, kwa sababu wao wakifika hapa wao lazima wafunge labda goli 2-0, kwa sababu wakitoa sare ya 0-0 Yanga ameondoka. Akipata Yanga goli moja pia Yanga ameondoka. Kwa hiyo cha kufanya labda watumie mbinu mbadala, wakifika wafunga labda kuanzia goli 2 3 na kuendelea, vinginevyo wanaga mashindano.
Leo Yanga refa hajanyonga Yanga kweli?
Hajanyonga Yanga tena, wao ndio mpendelewa. Yeah.
Maana wanasema kuna penalti, mchezaji mmoja aliunawa mpira.
Penalti hamna. Wao wenyewe wanacheza faulu kibao sana. Sema refari kawabeba. Laiti angekuwa refari kila faulu anafunika, kila faulu anafunika. Na hisi Yanga angekuwa ashapigwa chuma labda 2 au chuma 3.
Kwa kocha, kwa taarifa zilizopo kwamba kocha Yanga kafukuza.
Kaishia huko huko. Yeye jamaa ana roho mbaya sana, kwa sababu kama wangeamua kumfuta kocha, wangesema labda kocha labda afai, usingemchukua, kwa sababu wanamchukua kocha then leo kapigwa chuma wanamtimua, sio vizuri. Lakini wangempa uvumilivu mpaka mechi ya marudiano taifa, then wangemwangalia basi kwamba nafasi zingine Wangemwacha, ila kumfukuza mapema sana, mapema sana kumfukuza yule kocha.
Kwa wangemwacha. Wewe ulivyoona mchezaji mpya ambaye alikuwa nje, ambayo kocha alishindwa kumuingiza, ambapo ingesababisha Yanga wapate ushindi.
Mimi nahisi matokeo yote ya leo ya Yanga kushinda alikuwa na Clement Mzize, kwa sababu japokuwa yeye hakuingia, lakini nahisi yule angeingia angefight, then Yanga angepata ushindi.
Striker mpya Boyeli umemwona?
Boyeli karukaruka kama chura leo, yaani amerukaruka, amebanwa vibaya mno, hana pa kupumulia. Kila anakokwenda jamaa anakuja, kila anakokwenda kwa jamaa anakuja. Kwa hiyo hakuna alichofanya leo uwanjani. Amecheza chini ya kiwango kabisa na kila mtu kakiona kiwango chake.
Kwa bora hata Dube.
Ya bora Dube kuliko Boyeli.
Lakini tungempa muda.
Muda cha muda. Ameshakaa muda mrefu sana. Kwa hiyo sio kumpa muda, kwa sababu zaidi ya mechi labda 3, 4, 5 kacheza. Kwa hiyo hizo pia mechi nyingi kwake. Hamna tena muda tena wa kumpa.
Kwa unavyoona Yanga wamchukue nani sasa? Maana taarifa kwa umma ishatoka.
Sijajua mchukue nani, kama labda wataamua mchukue labda yule nani Nabi, lakini sidhani kama wana hela kumchukua kocha mzuri kama yule, kwa sababu wao Walicheza shilingi chooni, ikaingia chooni, wakaona Nabi hafai. Kwa hiyo waache sasa hivi ndio muda wao wa kuteseka, na huu ndio muda kwa wao kutimuana. Aliotimuliwa sio kocha tu, pale wataondoka wengi sana.
Kwa yule alikuwa anafaa kabisa pale Jangwani.
Nakwambiaje, safari hii ndio msimu wa wao kutimuana. Watamta kocha labda sio mzungu, Mfilipino, sio nani, lakini huu ndio msimu wa kwa wao kutimuana pale Jangwani.
Kwa msimu wenu sasa huu.
Huu ni msimu wa kwetu, huu ni msimu wa kutembea si vifua wazi, na ndio msimu wa kunyanyua makopa. Yeah.
Kwa wewe Yanga, ungekuwa wewe sasa mwana Yanga, unawashauri wamchukue kocha gani kwa sasa hivi? Ukiachana Nabi.
Labda Mgunda atasaidia.
Mgunda.
Yeah.
Mgunda yule si mnyama?
Hamna mnyama, kocha ni kocha tu. Mgunda atawasaidia sana, lakini ukichukua makocha wengine ambao hawaeleweki watapotea njia.
Au Matola.
Matola yule mtu wa juu sana kwa pesa wana Yanga sasa hivi za ubabaishaji, hawezi kumchukua Selemani Matola. Selemani Matola ni kocha mzuri na ni kocha mkubwa. Tofauti na hao makocha wao ambao wanakuta majalalani na wanaleta klabu Yanga.
Yule ambaye anagombana na kila kocha anayekuja Simba.
Gombana naye, sema yule ana msimamo, hataki uende yeye ambavyo yeye hataki. Kwa hiyo akiona huko tofauti anakuelekeza. Kwa hiyo kuna mtu labda hajamuelewa ndio maana hata anakuwa anagombana, lakini yeye anataka kitu kiende kinyoke kabisa.
Kwa mechi ya leo ulivyoitazama pale kiungo Andambwile anastahili kuendelea kwanza sasa kwenye kikosi cha Yanga.
Aanze, at least aanze. Alafu unajua wale jamaa wana tabia mbaya sana. Kumwacha huyo jamaa yule kapteni wao si nani, si Mo Salah, si Mohamed Hussein, si nani.
Aucho. Aucho.
Acha na Aucho. Mohamed Hussein, yaani vibaya sana. Unajua sometimes naye yeye pia huwa ananungunika. Wamchezeshe, wamtumie, kwa sababu kama Simba walikuwa wanamuweka kipindi cha kwanza, wanamtumia mechi zote na anafanya vizuri, wao pia wampe nafasi, kwa sababu wanamweka benchi inakuwa sio vizuri.
Kuona kubaliana na mimi kwamba shida sasa ni kocha.
Anaweza akawa kocha, lakini inawezekana wao kwa wenyewe waonekana majina kwamba huyu asicheze, huyu acheze, akicheza huyu bwana, huyu hafai. Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi nahisi ni figisu tu za wao kwa wao. Ila washamu kwamba msala kumpa kocha, basi acha kocha ubebe msala wake.
Kwa shida sasa, shida kumbe haikuwa kocha, Yanga wenyewe tu.
Yanga, unajua Yanga walichokifanya leo, wamekubali kufungwa ili wamsababishie kocha matatizo makubwa, ili wajue kwamba kocha hafai. Kumbe sio kocha, kocha ni mzuri, ila wao ndio wabaya.
Viongozi wao.
Viongozi mpaka wachezaji wameshaamua kufanya figisu ili kocha wao aondoke.
Sio kwamba mpira tu umewashinda.
Mpira hujawashinda, mpira hujawashinda. Na ndio maana baadhi ya wachezaji wa Yanga walikuwa wanaenda kwenye goli la timu pinzani, baadaye mtu anatoa tena pasi ya nyuma ili kusababisha kwamba kocha kwamba hawamtaki. Unajua wachezaji naye pia wakishakaa na kuangalia kwamba kocha bwana hatumtaki, sio lazima sio ananuna sana uwanjani, haelekezi vizuri, akielekeza acheki. Kwa hiyo lazima mtafutie sababu, na kweli sababu leo mtafutia kukubali kwa kupiga goli moja na ile Djigui Diarra ile goli ile alikuwa kabisa anatoa. Ilikuwa ni mechi labda ya Yanga na Mungu au Yanga na Azam, ile goli alikuwa kabisa analiokoa, ila kwa kuwa na yeye alishaakili kwamba leo ni siku kumtimua kocha, kwa hiyo akaamua adanganye, ajifanye kama anaonyesha mkono, then akawekwa chuma.
Kwa Diarra naye amefanya makusudi ili kocha afukuzwe.
Ndio wale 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 wameshaambizana kwamba huyo tumsababishie, tuhakikishe huku leo anaishia huku Malawi.
Lakini si mlikuwa mnasema kwamba Yanga hawana hela ya kumvunjia mkataba kocha.
Sasa wewe sikilizia kwenye bomba. Leo usamvunjia mkataba leo. Umesema wewe ya kocha tumemvunjia mkataba, sikiliza. Madai yake ya yule kocha wao yatakuwa makubwa sana na mgogoro utakuwa ni mkubwa, kwa sababu mimi naamini kwamba Yanga hawana uwezo kumvunjia kocha mkubwa kama yule ghafla ghafla bila kumpa mafao yake. Kwa hiyo atawasumbua pia. Atakuwa kama atakuwa na akili kama za Morrison, wakili msomi, atawafikisha mbali na atawasumbua vibaya sana Yanga.
Lakini Yanga pesa wanayo, ujue GSM hela anayo.
GSM hana hela, mbabaishaji tu GSM, hamna chochote pale.
GSM ana hela.
Hizo hela watu wamewekeza tu, sio za kwake. GSM yani kama mtu kama mgongo tu labda.
Yule.
Ya, hana hela yoyote.
Kwa sasa mshaona njia sasa ya kumfunga Yanga.
Tutawapiga, nakwambia safari hii tutawapiga. Tunawapiga kwanza, tunawapiga nchi ndani kwa sababu kwanza nataka tuwavuge kwanza, kwa sababu haya makundi yenyewe ndio wanaishia tarehe 10 na ngapi, tarehe 19, tarehe 29 ndio wataishia hapo. Na sisi kuwasibisha kwamba sisi Simba Ni klabu kubwa na Simba ni timu hatari na Simba ni timu tishio. Kesho tunavyomlaza mtu na viatu.
Na dhidi ya Nsingizini ya Eswatini.
Ya wale tutawasingizini wenyewe, wakishasinzia tutawapiga vibaya mno.
Lakini ile timu simchekea.
Anacha mchekea kwa sababu wao kama mchekea basi watutafutie wao timu ambayo wanaona sio mchekea, watuletee sisi tupambane nayo.
Maana timu mnapewa timu za Eswatini mwa mnazifunga 4, 3.
Sasa hivi sisi aje Msomali, aje Mchina, aje Mkorea tunamfunga tu.
Yeyote mnamfunga.
Wote yule hata kaja aje si Barcelona, Chelsea, Arsenal, wote yule aje.
Isipokuwa Yanga.
Yanga naye Yanga shachuja sasa. Yanga tunampiga goli 5-6 safari hii. Yeah.
Wataita kocha mpya.
Hamna kocha mpya. Kocha mpya ataletwa sawa, lakini kwa msimu huu kwa jinsi klabu ya Simba ilipata wachezaji wazuri, wachezaji bora wenye usikivu, kwa msimu huu Yanga hatusumbua chochote kile kuhusu Simba.
Simona Matola mazoezini anagombana na kocha wake yule mpya.
Hajagombana naye, sema lugha basi imegongana kwa sababu labda yule labda kamuelewesha labda Kifaransa au labda si Kiingereza si kinini. Kwa hiyo Matola akawa anauliza vipi? Unajua lugha nazo zikawa zikishindana kwa mtafaruku unaanza. Lakini sio kwamba hata amegombana kwamba si wewe si ufai si no. Na hizo kuna sometime watu waweza kutengeneza tu clip fulani kwamba unaonyesha kwamba huyu na huyu wamegombana, kumbe sio. Utakuta huyu alivyoongea tofauti na alivyomjibu tofauti.
Kwa hiyo pale hakuwepo ugomvi wowote.
Hamna ugomvi wote kwa sababu ugomvi wote yakaenda kumshika na kumpiga, lakini kamueleza tu vizuri.
Kwa hiyo kesho sasa mtashinda ngapi kesho?
Kesho ni siku nzuri. Kwanza ni siku ya Jumapili. Kesho tunampiga chuma mbili inatosha. Hatutaki kumpiga chuma nyingi labda 5 7 kama Oroya, hatutaki. Tunampiga chuma mbili, mechi inaisha. Tunamalizia hapo.
Na uhakika upo?
100%, sio 90 tena.
Maana kesho tutakutana tena, nitakuuliza hadi yetu vipi.
Hadi iko pale pale tunampiga chuma mbili. Tukishampiga chuma mbili tunatulia zetu kwa sababu ili tuendelee kuwavuruga hao jamaa. Na tuendelee kuanza na viatu, kesho tunachukua chuma mbili.
Kesho hiyo.
Yeah, kesho mapema sana.
Mimi nasubiria hiyo kesho.
Kesho ni siku ya kuangalia boli. Leo ilikuwa siku ya kuangalia mechi ya mchangani. Kwa hiyo mechi ya mchangani ile kama labda ni Ndondo Cup ndio ambao mcheza leo. Sasa sisi kesho tunataka tuonyeshe ukubwa wetu kesho. Tunampiga yule Msingizini, si mjomba au nani, si tunampiga chuma mbili, tunaanzia mechi kuu na kuja kumalizia Benjamin Mkapa.
Kwa sasa unavyoiona Simba sasa inafika wapi msimu huu kimataifa?
Kama alivyosema Simba anatoboa makundi, anafika robo, anafika nusu, then finali naye anawakilisha.
Yanga wenyewe ushasema wanaishia
Yanga makundi yenyewe hatoboi. Kwa sababu tarehe ngapi kuja kutolewa hapo?
Tarehe 25.
Hata Tarehe 25 anakuja kufungwa uwanja wa Taifa. Na sio kufungwa tu, watafungwa kwanza watafungwa goli zaidi ya 3. Kwa hiyo ili kuwasibilisha kwamba safari hii hawana timu, watafungwa goli 3 na ile moja ya na kwa goli 4.
Au mtafanyia figisu kama ambavyo mnafanya?
Tufanyage figisu kwa Yanga, Yanga anafanya figisu kwetu. Sisi tunaoga figisu na Yanga. Yeah.
Kwa figisu haipo.
Sisi figisu, sisi tunacheza mpira. Sisi tunaoga figisu. Wao tuna figisu za uwanjani, sisi figisu hatuna. Sisi tunapiga boli then tunatafuta matokeo.
Lakini jicho langu linanionyesha kwamba Yanga wanaweza kapindua meza.
Hawapindui meza. Hiyo meza sijajua tengeneza miguu kama hata ile meza yao, hata kama tengeneza labda na zege, sio tengeneza nini, ila meza lazima ipinduke na meza lazima ivunjike. Hata kama ukisema labda wachukue labda nondo lori labda sijui 6 weke kila, yani kila mguu mmoja weke labda si nondo labda 200 mia ngapi, lakini hizo nondo zitakuja kupinda tu. Safari hii wao wameshakalia kutikavu, acha wateleze wadondoke.
Wanataka wamrejeshe Gamondi sasa.
Gamondi wanaweza kuweza. Gamondi sasa hivi kwanza hawezi kurudi tena Yanga tena.
Hawezi.
Hawezi tena.
Si yupo Singida kule, Singida hawana mashabiki.
Hawezi kabisa, hawezi kurudi kwa sababu wale wametumia udhalilishaji wa kumfukuza Gamondi. Kwa hiyo Gamondi naye ashakuwa professional. Kwa hiyo yeye alishawaambia mtakuja kunikumbuka. Na sasa hivi ndio hicho walichokuwa na Yanga, wamkumbuka Gamondi na wengine.
Pengo la Mzize leo hujaliona pengo lake.
Pengo la Mzize ni ndio maana nikuambia kwamba pengo la Mzize ni kubwa sana, na Mzize labda angekuwepo leo, mimi nahisi Yanga angepata matokeo. Ila kwa kuwa tegemezi lao kubwa lilikuwa kwa Boeli. Boeli leo alikuwa anakuwa kama marage yale, si marage sasa marage ya Mbeya. Kwa hiyo ameshindwa kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo leo wasema leo leo ndo leo leo kivumbi na jasho leo miaona leo.
Leo leo umefurahi?
Yeah, leo miaona leo yani mfurahi vibaya mimi kwa sababu leo Kwanza leo simfanye leo, ila leo ngoja nitulie kwanza. Furaha yangu zaidi zaidi sana kesho Jumapili.
Sherehe ungeanza leo.
Sherehe nimeanza kidogo kidogo, naenda mdogo mdogo, lakini mpaka kufika ukishapambazuka sherehe itakuwa kubwa. Ni kwa sababu itakuwa party kubwa sana.
Au na hofu kitumbua kiingie mchanga?
Kiingie mchanga safari hii. Kitumbua cha kwao kitaingia mchanga, cha Simba kiingii mchanga.
Maana nimeona leo kwenye peji mnacheka.
Vibaya sana, vibaya sana. Yaani tunacheka mpaka tunacheka tena.
Mtani wako ukiona anafungwa.
Yaani yule jamaa yule kwanza akifungwa mimi nafurahi kwa sababu wale ushakalia maneno mengi sana, kwa sababu mpira uwanjani hawezi kucheza mpira. Walitumia wale maneno maneno kukejeli watu kufanya nini, hawakumbuki kwamba labda kuna mechi ngumu wanaenda kucheza. Kwa hiyo leo walikuwa wana staili yao kwamba wanasema kwamba tunapiga goli 5, tunapiga goli 6, lakini wao au wenyewe leo walichokiona ndio hicho, wamepigwa goli 1 na mechi kwao imeishia hapo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante.